Rais Uhuru Kenyatta, ulikataa kusikia sauti ya Mungu. Nimekuambia tena, usipojirudia utapokea mazishi kama ya punda. Wachana na hiyo shida. Nilikwambia usipojirudia, maana wewe ni baadhi ya wale watu wako behind yale mambo yanaendelea, zile furugu hapa na pale zinaendelea katika taifa. Huyu rais alikuwa anaitwa Joakim katika Yeremia 19. Alijenga nyumba akaweka sida, akaiweka ceiling na akajificha pale ndani. Hakujali tepua watafanya nini. Wewe unajua yale madeni umeacha katika taifa. Mnajua vile mmefanya mkiondoka kwa maofisi, lakini sasa mnatoka nje kuonyesha watu vile because, na ndio nilisema I think it is good watu wa Mungu pia, hebu rudini katika maujumbe yangu. Mungu kuna kitu aliniambia Sarema Ward, aliniambia kuna vita ya muda mrefu itaendelea between the Kenyatta family na nyumba ya Dr. William Samoei Ruto. Ruto hapingwi hata na Raila, hapana. Hata Raila sio yeye anapinga. Raila anatumika kama mercenary, maana yeye anapenda uovu, anapenda damu kumwagika, anapenda yeye anatumika tu, ni mercenary. Yeye anatumika as a shadow. Vita inayoendelea Kenya na ile mambo ya hapa kamsukosuko kidogo, ni kamsukosuko, sio vita, kamsukosuko kadogo kanaendelezwa na nani? Na nyumba ya Uhuru Kenyatta akipinga Dr. William Samoei Ruto. Maana huwa hauamini, ninakubaliana na wewe. You are living in self denial. Is this man niliyesema, and you are the same person who called this man a thief. Utaachia serikali mwizi, utafanya nini? Utafanya nini? Na ile mawizi yote imetajwa wakati wako, umeihandle namna gani? Eh? Ni wewe tu na, lakini Mungu alinipatia suluhisho ya hiyo neno. Wakenya nisikieni, iko hivi. I think ni 2 Samuel chapter 3 inasema hivi, kulikuwa na vita ya muda mrefu katikati ya nyumba ya Sauli na nyumba ya Daudi. Nyumba ya Sauli iliendelea kudhoofika na nyumba ya Daudi ikaendelea kuimarika. Uhuru Kenyatta, nisikie for free. Wale mnataka kuongea vile mnataka, sababu mnataka siku ipite, ongeeni. This man, Dr. William Samoei Ruto, will continue becoming stronger. Not only in Kenya, not only in East Africa, but in Africa. That is why alipoenda pale South Africa na akatoa hotuba yake, hata saa hii iko kwa record. All the African presidents, dignitaries stood up and they say, this is it. Because I remember God told me, and I told this man, Dr. William Samoei Ruto, if you keenly follow God, the voice of God, to do the will of God, not only in Kenya, but Africa, during your time, this dream of the United States of Africa will start to be realized in a more clear way. So, neno la Bwana huwa inatimia. Rais Uhuru Kenyatta, mimi wanakuombea, naombea jamii yako. Kinisikiza katika maujumbe yangu, nimekuombea, nimekulilia sana. Chunga usikuja kupokea mazishi kama ya huyu mfalme alikuwa anaitwa Joakim, ako Yeremia 22. Hiyo yote ukija kufika 22 Biblia inasema Yeremia alimwambia hautaliliwa na ndugu zako, watu hawatasema rais wetu. Wengi wengi kabisa, itakuwa tu wanataka mazishi yako ishi, upite uende, maana umekuwa mtu wa kusumbua. Unastahili kuwa a patron, unastahili kuwa a counselor, unastahili kuwa mtu wa kuitwa na unaenda kushauri serikali, mshauri wa serikali. Unastahili kuwa unaonekana State House, unastahili kuwa unakaakaa tu. Rais Dr. William Samoei Ruto anaonekana kwako, amekuja, mnaongea na yale mambo mnaongea hata isemwi, eh? Akitokea tu anasema nimepatiwa word of wisdom na the former head of state because you were our president. You as a person, you are not bad, but you were contaminated. Mixing with the dragon, you cannot be the same again. Poisoning, being poisoned by the poison of the snake, nobody can remain the same. Wale watu mna Mnakaa katika territory za shetani. Shetani hana kitu chema. The devil will show you how bad God is. Na anajua tu shetani kuna ukweli anavichanga watu wake kwamba there is hell fire, there is destiny that is waiting for him, and that is in the hell of fire. Watu wa Mungu, nilikuwa nasema neno la Mungu ukuwa. Nashukuru Mungu kwa our subscribers and our viewers. Asanteni na asante pia kwa wale mnaendelea kutoa sadaka zenu. Mnaona kazi inaendelea kabisa, kazi inaendelea ya hii kanisa. Maana sasa tunataka kushift tuingie kwa mradi mwingine ambao sasa nitatoka nifikie the lost now. Thank you wale umetuma your tithes, your offerings, your sacrifices zimepokelewa vizuri. Wale mnalalamika maana kazi ya Mungu inaendelea, ole wenu. And take it from me, wealth is coming back to the church, to the saints. And that is why I want to believe my good bishop, Bishop Makariuki, umerepent wakati umesikia huu ujumbe. Haustahili kupay ndio maskini kwa kanisa hata kidogo. Just you have to be accountable. Mimi najua wale watu wote wamehusika kwa hii kazi, they will be paid. Why? I have not misused any single cent. My priority number one is the work of God. Neno la Mungu hukua. Wacheni neno la Mungu likae ndani yenu kwa wingi. Maneno ya wanadamu haitatimia. Na ndio sababu wale manabii wa uongo wote, maneno yale mumeongea yote na wameongea, wengine wanasema unajua, nimeona makaburi Kenya kila mahali, nimeona watu wakiuana, nimeona damu kwa mitaa, kwa streets. Hayo maneno yote na yang'oa na yafutike kwa damu ya Yesu Kristo. Kenya is safe. Huyu mfalme alionywa na Jeremiah akakataa, he chose to reject. Bado tuko mapema, Uhuru Kenyatta. Don't reject the word of God. Don't continue fighting or empowering the enemies of God in this nation. There is a word of God in this nation which cannot be broken, neither by any group of people, any setup, any king, any rich man. Mungu awabariki sana. Mimi nawapenda, mimi huwa nawaombea, mimi ninawajali, na I'm praying for the government, I'm praying for every leader, I'm praying for all Kenyans. I love my nation. I love every tribe in this nation. It is my prayer. It is my prayer to God, my petition to God that Kenya will be established, will be a place on earth. Kenya will not merge in chaos and in violence. So, intercessors, tuendeleeni kuomba. Manabii wa uongo wavuliwe nguo wote, viongozi corrupt wavuliwe nguo wote, wawe sacked from the offices, waondoke kwa njia zake Mungu. The bad wind of God to locate them all in Jesus' name. The corrupt, the hypocrites in the church, pretenders in the pulpit, fake apostles, prophets, preachers, what watolewe nguo na Mungu, maana hukumu itaanza kwa neno la Bwana. Hata wanadamu wakijaribu kuwafunika, watolewe nguo na Bwana. One thing I love with God, he cannot be withstood by any power, any force akitaka kufanya kitu. Farao aliposimama akasema hapana, waliondoka. Alipowafuata wote majeshi yake walimalizikia pale Misri. Na ndio ninasema imebembelezana na shida kumebembeleza, najua watu wa Azimio tumetoa hii masharti, tumetoa hii, hii isipofanya. I wish you were dealing with me. Ingekuwa ni mimi mna deal na mimi. There is no negotiation with the devil. Devil, come out of our nation. Come out.
On the highway of our economic growth in Jesus' name. Wale watu mnaaminia Mungu kuinuka, siku mkainuliwa na Bwana, yale mapepo yamesimama katika barabara zenu iondoke katika jina la Yesu. Wachawi ambao wameweka tunguli zao mbele yenu na waganga na washirikina, zote zichomeke kwa moto wa Bwana na mupite every stumbling block in Jesus name. Na wewe ambao hujaokoka, sema Bwana Yesu Kristo, niokoe, nisamehe dhambi na makosa yangu kwa jina la Yesu, amen. Namba zangu siko kwa kila ujumbe, kikapu yetu kutoa sadaka kwa kila mahali. Asanteni sana, Mungu awabariki. Neno la Bwana liko na nguvu. Wale mnang'ang'ana kujua kama Kenya imechaguliwa na Bwana, endeleeni kung'ang'ana. Ushauri wangu ni muache kung'ang'ana, lakini mkiona mnataka bado kujua ni Mungu gani, kwani mko tofauti. Farao aliuliza ni Mungu gani huyu ametumana? Alijua ama hakujua? We sibishane na Bwana, ni Mungu wa majeshi, ni Bwana wa majeshi. Sauti yake hupasua milima, sauti yake hufanya wanyama wanajifungua kabla wakati wao. Ni mfalme wa wafalme. He is the creator. He is the all powerful God, all knowing God, is the great I am. God bless you. Shalom, shalom.